Ni kozi ya Forex kwa Kiswahili. Kama ilivyo kawaida, huu ni mwendelezo wa kozi ya Forex kwa Kiswahili, na tuko katika sehemu ya pili, lakini hiki ni kipindi cha pili cha sehemu ya pili, kipindi cha pili. Hiki ni kipindi cha pili. Tulikuwa na sehemu ya pili, kipindi cha kwanza, ambapo hapo tuliongelea kuhusiana na candlestick patterns. Mainly tumeweza kuona what are the candles, lakini pia tumeona kuhusiana na hizo what we call the candlestick patterns. Kwa katika kipindi cha pili tunahamia kwenye kitu tunaita kama chart patterns. Sasa now candlestick patterns, chart patterns ni vitu vya namna gani? Hivyo kwa pamoja tunaita kama, nakumbusha tu, tunaita kama price action tools. Tunaita kama price action tools. Hizi ni au sometimes tunaita kama technical analysis tools. Katika analysis tunazo za namna mbili, tuna fundamental na technical. Kwa hapa tumebase kwenye technical analysis. Sasa unapofanya technical analysis kuna vitu ambavyo unavitumia kwenye technical analysis. Kwa hiyo unaweza kutumia vitu kama lines, utakuja kuona lines, mambo ya support and resistance. Lakini pia utatumia vitu kama candlestick patterns. Lakini pia utatumia vitu kama chart patterns. Kwa now katika kipindi hiki cha pili ambapo ni kipindi cha mwisho katika sehemu ya pili, tutaenda kucover lines, lakini pia tutacover na hizi chart patterns. Tutacover lines na chart patterns. Kipindi cha kwanza cha sehemu ya pili kilicover candlestick patterns. Kwa hizo ni katika kuwakumbusha tu wale ambao wamesahau kwamba tunaendelea na kitu gani, lakini pia tumeweza kuwa tayari tumesoma kitu gani. Kwa twende moja kwa moja kwenye chart patterns. Now chart patterns. Now katika chart patterns tunakuja kuangalia mpangilio wa candles nyingi now, sio mbili tatu kama tulivyoona kwenye candlestick patterns. Hapa tunaangalia mpangilio wa candles nyingi ambazo zinabeba ujumbe fulani. Yeah. Siko vizuri kidogo. I'm feeling okay. Siko okay kidogo hapa. Now tunaendelea. Katika chart patterns tunaongelea ni aina, tunaweza kusema ni aina au ya technical analysis, category ya technical analysis, ambapo mtu anakuwa na uwezo wa kusoma mpangilio wa candle fulani nyingi nyingi zikampa muundo fulani. Ule muundo ndo tunauita kama chart. Anakuwa na uwezo wa kufafanua na kupata maana. Sasa hizo charts ziko kama zipi? Chart patterns ziko za namna mbalimbali, lakini hapa tutaongelea vitu kama triangles, triangles ambazo hizi ni pembe tatu, lakini chart pattern nyingine hizi tunasema zile zilizozoeleka zaidi. Pattern nyingine tutaongelea kuhusiana na channels, lakini pattern nyingine tutaongelea kuhusiana na wedges zote hizo tutakuja kujua ni kitu gani, lakini pia tutaongelea double tops, tutaangalia double tops and bottoms. Kwa sometimes inakuwa ni double top au sometimes inakuwa ni double bottom, lakini pia kuna wakati mwingine tutakuwa tuna pattern ambayo inaitwa head and shoulder, head and shoulder pattern, shoulder pattern, shoulder pattern, au sometimes tunaita tunayo end inverted head and shoulder pattern. Kwa hiyo naenda haraka, lakini utakuwa ni capture kwamba ziko za kinyume kulingana na trend, kwamba inaweza kuwa ni kwenye uptrend au inaweza kuwa kwenye downtrend. Kwa hiyo inapokuwa labda tunaongelea double tops, hizi zinatengenezwa juu kwenye resistance area, double bottoms zinatengenezwa chini kwenye support area, head and shoulder pattern inatengenezwa kwenye resistance area, lakini inverted head and shoulder inatengenezwa katika support area. Kwa zote zinakuwa pia zina function ya namna moja, kufanya ile reversal ya ile trend, zinafanya reversal ya ile trend. Kwa nitakuwa naanza kufanya description ya pattern mojawapo na kuendelea. Kwa tukianza na triangles, pembe tatu. Tukianza na triangles ambazo ni pembe tatu. Tunapoongelea pembe tatu ni pattern ambayo inatengenezwa pale ambapo thamani inakuwa Tunasema ina converge, inapungua, inajikusanya jinsi inavyozidi kuendelea kujitengeneza, ina converge jinsi inavyozidi kuendelea kujitengeneza. Yaani kwa lugha rahisi ni kwamba thamani ilikuwa inapanda, labda inafika wakati fulani inatembea ikiwa inajikusanya, ina converge, ni kama inajikusanya, ambapo sasa tunasema inapokuwa inajikusanya manake, yani inakuwa inapunguza volume yake, manake hapa tunasema inakusanya nguvu. Hapa inakuwa inakusanya nguvu, inakusanya energy wakati wa kujikusanya. Kwa kama inakusanya energy, manake ile energy wakati fulani ndio itakuja kuipa nguvu ile thamani kuendelea kumove kwa nguvu zaidi kuendelea. Kwa hiyo tutakuja kusoma triangles mbalimbali, pembe tatu mbalimbali, lakini kiujumla pembe tatu zote zinatumika kwenye zinamaanisha mwendelezo. Triangle au pembe tatu zote zinamaanisha mwendelezo wa thamani katika uelekeo fulani. Kwa hakuna triangle ambayo itaonyesha kugeuka kwa thamani. Triangle zote zinaonyesha mwendelezo wa thamani. Kwa kukusanyika hivyo au ambayo ni kama kujiconverge. Huko kuconverge, huko ambako kunatokea kunasaidia katika kukusanya nguvu ya kuweza kuendelea kwenda. Kwa now katika hizo triangle ziko za namna gani? Triangle ziko za namna nyingi sana, lakini tunaweza kuongelea, yaani unaweza kuziweka katika makundi kulingana na vile wewe utapenda. Kuna triangle ambazo tunaziita kama symmetrical. We have this we call the symmetrical triangle. Katika symmetrical, kwa sababu triangle imeundwa na tunaita mistari miwili ambayo inafanyaje boundary lines, eh? Ina mipaka, inaiwekea mipaka, two boundary lines. Kwa katika symmetrical triangle ni pale ambapo zile two boundary lines zina converge, zina move, zote zina move toward each other, zote zina move kwenda zinakaribiana. Hiyo tunasema ni symmetrical. Yani kwa maana hiyo ni kwamba thamani ilikuwa inapanda, inafika wakati inatengenezwa pembe tatu, lakini katika hiyo pembe tatu thamani inakuwa kwa upande wa juu inapungua na kwa upande wa chini vile vile. Kwa ukiweka ile mistari ya kuwekea mipaka, boundary lines, utakuja kuona inakutana. Hiyo ndio nasema ni symmetrical triangle. Lakini wale wenzangu wa Elliott Wave huwa tunaenda deep mpaka kutambua hizi internal moves za triangle. Lakini kwa sababu hapa sisi tunataka tujue tu just a chart pattern kwamba huo muonekano tu ukiwa vile unamaanisha nini, kwa basi tunaishia hapo kujua that is what we call asymmetrical. Jinsi ambavyo tunaweza kutrade symmetrical ni pale ambapo thamani ikitoka nje utasubiri irudi, alafu baada ya hapo hapa ikirudi tunasema ni kama hapa ilipotoka nje tunasema imefanya breakout, iliporudi tunasema imefanya retest, alafu baada ya hapo una trade ile continuation. Ndipo ambapo tunaweza kutrade symmetrical triangle. Na hiyo symmetrical triangle utatrade mpaka wapi? Mara nyingi tunategemea ili uwe na target yenye uhakika ni kwamba huu umbali ambao unaonyesha ukubwa wa hii triangle huku mwanzoni, tunategemea ikivunja hapa thamani yake, thamani hii ina uwezekano mkubwa wa kusafiri umbali huo huo kama ilivyokuwa na huu umbali wa hapa nyuma. Kwa hiyo ndo tunasema target ya take profit yako unaweza ukaiweka katika hilo eneo kwa kuangalia huu umbali wa hapa nyuma. Hiyo ni namna tu rahisi ya kuweza kutrade triangle, kwa sababu tusije kufikiria kwamba ikibreak itaendelea kwenda milele. Hapana, itafika wakati pia itageuka. Na sifa iliyopo ya pembe tatu ni kwamba pembe tatu huwa inatengenezwa, hiyo ni idea mengi watu wa Elliott tunafanya. Pembe tatu huwa inatengenezwa pale ambapo thamani inaelekea kumaliza kwa uelekeo huo, yani inaelekea mwishoni mwa ule uelekeo fulani, ndipo ambapo pembe tatu inakuja kutokea. Kwa kama inakuwa inaelekea kumalizia huo mwelekeo, kwa hiyo lazima target yako uiweke sehemu ya karibu kidogo. That's what we call symmetrical. Symmetrical. Na imani mmenipata. Aina ya pili ya pembe tatu tunaweza tukaenda kinyume chake, tunaita reverse symmetrical. Tunaita kama reverse. Tunaita kama reverse symmetrical. Reverse symmetrical. Now, au sometimes ndio inaitwa expanding triangle, expanding. Wengine wanaita kama expanding triangle. Sasa now katika hizi triangles, mfano hapa nimeongelea kwenye uptrend, lakini triangle inaweza kutokea hata kwenye downtrend, kwamba price ilikuwa inashuka, Ikatengeneza triangle, baadaye itafanya continuation. Kwa hiyo zinatokea katika side zote mbili, either kwenye bullish market au kwenye bearish. Kwa katika reverse symmetrical ni kinyume cha asymmetrical, ni pale ambapo sasa thamani inakuwa inapanuka wakati wa kutengeneza ile pembe tatu. Thamani imetoka chini, inafika wakati inaanza kutengeneza kitu kama hicho. Hii tunaita reverse symmetrical au expanding. Unakuja kuona inapanuka, expand, inapanuka, hai converge kama ilivyokuwa huku kwenye symmetrical, ambapo symmetrical tunasema zile boundary lines zote, ya juu ina decline, inashuka, ya chini ina rise, inapanda. Hapa tunakuja kuona ya juu inapanda na ya chini inashuka. Hii tunaita reverse symmetrical. Lakini kikubwa ni vile vile tutategemea iwe ni continuation, maanake ionyeshe mwendelezo. Kwa itapanda, itavunja pale, alafu baada ya kuvunja tunasema ina break, ina retest. Baada ya retest ndio tunaingia, tunaendelea kubuy kama ilikuwa iko kwenye uptrend, au tutakuwa tuna sell kama ilikuwa iko kwenye downtrend. Hizo ni aina mbili ya triangles ambazo ziko very common, na triangle ni moja kati ya pattern ambayo ukijua vizuri ni rahisi kutrade, utakuwa na trade kwa confidence kubwa sana kama endapo unakuwa unaifahamu vizuri triangle. Lakini pia ziko patterns nyingine endapo na uzoefu nazo pia una uwezo wa kutrade kwa confidence, lakini triangle huwa inakuwa mojawapo ya pattern ambayo unaweza kutrade kwa uhakika zaidi. Kwa hiyo tumeangalia the symmetrical and the reverse symmetrical. Lakini pia triangle mwingine anaweza kuongelea kuhusiana na aina category zingine au aina zingine. Mtu anaweza kuongelea kuhusiana na ascending triangle, ascending triangle pamoja na descending triangle, pamoja na descending triangle. Ambapo katika ascending triangle na descending tunaziangalia tu zile mipaka, boundary lines, ile mistari ambayo inaifunga ile triangle. Katika ascending triangle ni pale ambapo price imetoka let's say ni chini, alafu katika kutengeneza triangle line ya juu inaweza kuwa iko horizontal, lakini line ya chini iko inapanda, naita ni ascending. Kwa thamani itakuwa inatembea kwenye hii triangle wakati hii line ya juu ikipanda, naita ascending triangle. Trade yake ni vile vile utaangalia breakout, retest, alafu then we go. Alafu pia tuna ascending triangle, I mean now descending triangle, ambapo katika descending mainly tunategemea inaweza kuwa vile vile kwenye uptrend, lakini kikubwa ni kwamba boundary line ya juu itakuwa ina decline, halafu boundary line ya chini inakuwa iko horizontal. Kwa horizontal tofauti na zile ambazo labda zote zinakuwa zina converge. Yes, kwa thamani itakuwa inatembea wakati huo ikiwa ina decline kwenye upande wa juu. Upande wa juu wa triangle unakuwa una decline. Hii tunaita ni descending triangle. Kwa hiyo tutakuja kutegemea kwamba itavunja hapo juu, ita retest na itaendelea. Kwa hiyo tuta trade kwa mtindo kama huo. Hizi ni aina. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba upate picha ya muundo wa triangle. Upate picha triangle ziko na muundo gani. Kwa hiyo utakapoona thamani inatembea na kukupa picha hizo unakuwa nazo kichwani mwako. Kwa utakapoona thamani inatembea na kukupa picha ya mtindo kama huo, utajua kabisa yes, hii ni triangle, na utasubiri mpaka unaichorea boundary lines, unasubiri ivunje, alafu uweze kutrade. Kwa ni vitu ambavyo viko real vinatokea kwenye market. Tunaweza kwenda kwenye real market, lakini mainly real market huwa tunaingia na wale watu wa paid sessions. Watu wa low pay, gharama ziko hapa. Kuna watu ambao wanasoma individual, mtu ana pay alafu then anakuwa anapata sessions either online au face to face. Ingaje gharama zimekuwa ni kubwa sana, wengi wanashindwa ku afford, wengi wanaogopa, wanasema Mr. Asam you are too expensive, Mr. Asam you are too expensive. For sure I'm too expensive, I'm too expensive. Kwa katika kuweza ku overcome hiyo expense ambayo iko pale kwenye hizi fee structure ambazo ziko hapa, basi kwa mwaka 2022 hiyo inakuwa ni kama offer, and tunasema ni kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya Forex Tanzania, Mr. Asam pamoja na Captain Markets, Captain CJ. Kwa hiyo Mr. Asam pamoja na Captain CJ, ambapo tunasema ni Asam Forex, pamoja na Captain Markets. Basi timu nzima katika hizo kampuni mbili, timu zitasimamia seminars katika mikoa mitano katika phase ya kwanza. Kwa hiyo Watanzania wa mikoa hiyo watapewa taarifa kwamba ni tarehe ngapi semina zitakuwa, na ni semina ambazo hazitakuwa na gharama kama hii tunayoiona hapa. Ni semina zitakuwa na gharama ambayo ni affordable. Tunataka kila mmoja tumfikie yule mwenye nia ya kuweza kutrade. Ni semina ambapo tunasema ni kama semina ambayo tunaita kama evolutionary courses, eh? Hizi zinakuwa ni evolutionary courses, ni kozi za kimageuzi au kimapinduzi katika forex, katika kutaka kuonyesha reality, uhalisia wa forex, na sio kuweza kupeana just motivation alafu hakuna reality. Tunataka tuone uhalisia wa forex, to trade katika real market. Kwa hii tunafanya ni theory kwa sababu it is just a free course, lakini kwenye paid tutakuwa tunaenda kwenye uhalisia. Twende kwenye pattern nyingine, kwenye chart pattern nyingine, ambapo chart pattern nyingine ni channels. Katika chart pattern nyingine ni channels. Katika channels, channel, nafikiri hiyo iko vile vile kwenye Kiswahili channel, sio inaita kitu gani? Lakini katika channel ni pale ambapo kuna wakati thamani inaweza kuwa inapanda au inashuka, lakini inafuata mistari fulani ambayo tunaita kama parallel lines, mistari sambamba. Umeona mistari sambamba? Yaani hapo ndio cha msingi kukumbuka ni mistari sambamba, mistari ambayo haikutani. Kwa kutakuwa kuna mistari sambamba ambayo pengine ni ya kupanda au inaweza kuwa ni mistari sambamba ya kushuka, inatengenezwa na thamani. Kwa thamani itakuwa, yani thamani inatembea kwa kufuata hiyo mistari sambamba, hiyo tunaita ni channel. Pia inaweza ikatembea kwa kufuata hiyo mistari sambamba, hiyo pia tunaita ni channel. Kwa katika kutrade channel ni vile ambavyo wewe utakuwa unahitaji ufanye. Kwa sio kwamba utaona hizi channel, wewe utaona thamani inakupa picha ya hii channel, inakupa depiction ya hii channel, ambapo ukichukua ukachora lines, boundary lines zinakupa channel. Ni tofauti na ile triangle ambayo lines zilikuwa zina converge. Kwenye triangle labda lines zinakutana upande mmoja, kwenye channel zinakuwa zimenyooka. Kutrade channel unaweza ukatrade inapo bounce kwenye haya maeneo ukaenda nayo mpaka itakapo hit kwenye upper channel, au wakati mwingine unasubiri itoke nje ya channel, either ivunje huku chini iretest afu ishuke nje ya channel. Kama ilikuwa inashuka basi ina bounce, unaweza ukatrade, ina bounce, unaweza ukatrade, inategemeana, au utasubiri ivunje ije retest afu iende nje ya channel. Kwa unaweza ukatrade kwa namna kama hiyo, lakini kikubwa tunataka tupate ule muundo, structure au pattern. Pattern yake inakuwa kwa mwendo kama huu. Hii tunaita ni channel. Ni rahisi mno kuiona katika market. Lakini pia tunaendelea, hizi ziko straight, triangle ndo zilikuwa zina vitu vingi. Kitu kingine ambacho pia ni pattern huwa naita ni wedges. Pattern nyingine tunaita kama ni wedges. Wedges kwa wale watu wa Elliott, kwa watu wa Elliott huwa tunaongelea kama diagonals, diagonals. Kwa watu wa Elliott huwa tunaita kama diagonals. Kwa hiyo kwa watu wa price action, kwa sababu hapa tuko mainly tumestick sana kwenye price action tools, price action tools. Kwa hiyo watu wa price action mainly tutaita kama wedges, ambapo katika wedges tutakuwa na aina mbili ya wedges. Tutakuwa tuna rising wedge, tutakuwa tuna rising wedge, lakini pia tutakuwa tuna falling wedge. Tutakuwa tuna falling wedge. Kwa now hizo wedge patterns kwa asilimia kubwa tutakuja kuziona, I mean, katika muundo kwanza tutakuja kuziona zinakuwa ni patterns ambazo thamani inakuwa inapungua jinsi inavyotembea kwenda uelekeo fulani. Yaani zinakuwa zinapungua thamani kama ilivyokuwa kwenye converging, I mean kwenye symmetrical triangle, lakini kupungua kwake hakuwezi kukawa katika intense kubwa kama kwenye triangle. Lakini pia sasa inatokea kwamba wedge inakaa kwa mfumo ambavyo zilikuwa zimekaa channel, lakini yenyewe haikai katika parallel lines. Kwa wedge inakuwa kwa mtindo kama huu, kama ni rising wedge. Unakuta ile mistari ina converge, lakini ni kwa kiasi kidogo kama sio kwenye triangle. Hii ni rising wedge.
Kama ni falling wedge itakuwa ina converge, lakini sio katika kiasi kama ilivyokuwa kwenye triangle. Kwa kinachotokea, thamani itakuwa inatembea huku ikipungua volume yake, lakini ni kwa kiasi kidogo, sio kama ilivyokuwa inapungua wakati inatembea kwenye triangle. Kwa katika rising wedge vile vile unaweza ukae trade inavyo bounce, lakini trade nzuri ni ile ambapo price imetoka nje ya wedge, ime retest, ika break, ikashuka, ika drop. Na vile vile hapa inaweza ika break, ika retest, ikapanda. Kwa uta trade break and retest kwenye wedges, break and retest, ambapo hii tunaita ni rising wedge, hii tunaita kama ni falling wedge. Lakini kwa watu wa Elliott wave tunaenda in detail. Tukiongelea diagonals tutaenda in detail, huwa tunaendaga in detail, tuna understand leading diagonal, ending diagonal, formation ya humu ndani. Kwenye Elliott wave tuna understand mpaka formation. Mtu anajua kabisa ikienda ime rise up, ime fall, ime rise up, ime fall, ime rise up, anajua hapa imeshamaliza, haitakuwa ikifall ni moja kwa moja haiwezi ku rise tena. Kwa kwenye Elliott wave tunakuwa tuko nini? Yaani tuko kama in detail zaidi, tunakuwa tuko in detail zaidi kuliko kwenye hizi tunaangalia kwenye price action, tuna understand tu just formation, hatuendi kiundani ku understand ile structure. Kwa hizo tunaita ni wedges, na hivyo ndivyo ambavyo uta trade wedges. Baada ya wedges tunaendelea, hizo zote tunaita ni chart patterns ambazo ni price action tools. Ni tools ambazo mtu anafanya price action anaweza kuziona na akazitumia katika kuweza kuanticipate, kuweza kujua mwelekeo unaofuata unaweza kuwa ni upi. Kingine kinachofuata hapo ni double. We have this we call the double bottoms, double bottoms, bottoms and tops. Double bottoms and tops. Kwa hapo tunakuwa na vitu vingine tena viwili hapo. Tuna double bottoms pamoja na double na double tops. Katika double bottoms pamoja na double tops, hapa tunaongelea wakati ule ambao thamani imetembea mpaka maeneo fulani, halafu inagusa eneo la juu mara mbili, au kama ilikuwa inashuka inaligusa lile eneo kwa usawa mara mbili. Ambapo na mfano wake tukiongelea double tops na tukiongelea tops, tops manake inagusa kwenye resistance area mara mbili. Thamani ilikuwa inapanda, inafika, inashuka, inarudi katika lile eneo, inashuka tena. Tayari hapa itakuwa imetupa double tops, imetupa double touches, double touches katika hilo eneo, imetupa double touches katika hili eneo, ambapo itakapokuwa inashuka ndiyo itafika katika eneo ambalo ilihit kwa upande wa chini. Hizi naita ni double tops. Itafika kwenye eneo ambalo ilihit kwa upande wa chini. Tunachotegemea trade yetu, tuta trade inapo break na kuretest, halafu then tuna sell. Kama ni kwenye double tops, kama ni kwenye double tops tutasubiri breakout ina retest na kusell. Lakini kama tutakuwa tuko kwenye double bottoms, kama tutakuwa tuko kwenye double bottoms, manake price ilikuwa inashuka ikahit level fulani, ikapanda, ikahit the same level, ikawa inarudi, tunakuwa tayari tuna double bottoms. Baada ya double bottoms huwezi ukasema tayari ziko double uanze kutrade, hapana. Itatakiwa usubiri, usubiri, usubiri breakout retest iende, kwa sababu kuna wakati price inaweza ikafika imefanya double bottoms let's say, halafu bado ikawa inaendelea kumove ikatengeneza triple, au inaweza ikamove ikaendelea kwenda chini. Kwa hiyo lazima usubiri confirmation ya breakout and retest. Subiri confirmation ya breakout and retest. Hapo ndipo utakapokuwa na uwezo wa kuingia kwenye hiyo trade husika. Hizo naita ni double bottoms pamoja na double tops. Itaenda kwa mfumo ule ule unaofanana mpaka tukienda pia kwenye triple. Sehemu ya mwisho, amini kitu kingine ambacho tutakuwa nacho ni kwenye triple tops and triple bottoms. Kwenye triple tops, triple tops and bottoms, triple tops and bottoms, hapa tunakuja kuona thamani kama ni tops, basi thamani itagusa mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu 1 2 3, tutakuja kuwa na resistance area ambapo tuna level ambayo ilikuwa imehit, tutasubiri thamani ishuke itoke nje, alafu iretest, then iende na sell. Hiyo ni triple tops, na bottom nazo zitafanya in the same way, ambapo kwenye hizo triple tops na triple bottoms, kwenye tops hapa ndo huwa tunakuja kukutana na head and shoulder, ambapo wakati mwingine price thamani inaweza ikapanda ikashuka ikapanda zaidi ikashuka ikapanda mpaka sehemu fulani, alafu tukategemea kuwe na kama level hiyo, tuko na level hiyo. Sasa now hii ni top ya kwanza, ni top ya pili, ni top ya tatu, ni kama triple tops, lakini ile middle top inakuwa imeexceed zile nyingine. Hii nayo ni aina ya triple tops, ambapo thamani ikitoka nje ikaretest, tunategemea kusell. Thamani ikitoka nje ikaretest kwenye hii level ambayo tunaita kama neck area, neckline, tunasubiri retest na tuna uwezo wa kusell. Hiyo ni head and shoulder pattern, ni aina ya triple tops, ukiachana na hii ambayo inakuwa imekaa level. Ambapo now katika head and shoulder kwa watu wa Elliott Wave huwa tunaweza kwenda beyond. Watu wa Elliott Wave huwa tunaweza kwenda beyond mpaka tukatambua a true and false head and shoulder. Tunatambua mpaka ile head and shoulder ambayo ni ya ukweli na ya uongo. Watu wa Elliott Wave nafikiri wanajua tayari, presentation hiyo ilishakuwa imefanyika, iko YouTube. Kwa kwenye bottoms kama ni triple, the same thing kwenye bottoms, triple bottoms. Thamani imeshuka, imepanda, imeshuka, imepanda, imeshuka, tunategemea kuna 3 bottoms there, half then kuna hiyo level ambayo itakuwa ime break, retest, tunategemea iende. Ambapo kwenye upande wa triple bottoms kwenye head and shoulder hapa tunakuwa tuna inverted head and shoulder. Hii inaitwa inverted, inakuwa imegeuka. Kwa price inashuka, inapanda, inashuka, inapanda, alafu tunategemea tutakuwa tuna hii level, tuna hii level hapa, tunategemea sasa thamani ishuke ije ivunje, ikivunja ina retest inaenda. Lakini kikubwa ni kwamba tuna this top, I mean bottom now, bottom, bottom, bottom. Hizi ni triple bottoms, lakini hii moja imeexceed kwenye hizi nyingine, hii inakuwa ni head. Kwa ni inverted head, ni head imegeuzwa, inverted head. Kwa ile head inakuwa imegeuzwa. Kwa hizo tunaziita ni chart patterns. Hizo tunaziita ni chart patterns. Chart patterns ambazo ndo zimezoeleka zaidi, ambazo traders wengi wanazitumia, lakini hizo chart patterns zinaweza kuwa ni nyingi zaidi. Mtu atakwambia tena kwa mfumo kwamba kuna rectangle, sio kuna vitu gani. Kwa ziko za namna nyingi zaidi, lakini chukua huu mfumo ambao tumeuweka wa triangles, channels, wedges, double tops and bottoms, head and shoulder, inverted head and shoulder au triple bottoms and triple tops. Unaweza ukatumia mfumo huo na ukazitrade kulingana na hicho kitu ambacho tunakionyesha. Kikubwa kwenye kutrade hizi patterns ni breakout and retest, breakout and retest, kwa sababu pattern inaweza ikaendelea kutengenezwa ika extend endapo haija price au thamani haijatoka nje ya pattern. Kwa lazima usubiri kwanza thamani itoke nje ya pattern ndipo uweze kutrade. So tunamaliza kabisa sehemu ya pili ambapo tulisema katika price action tools kuna vitu vinaitwa lines. Kuna vitu vinaitwa lines. Katika lines hapa ni rahisi tu. Kikubwa kwenye lines, kumbuka kuna idea ya support and resistance lines. Support tunaita kama support and resistance lines, resistance lines. Lakini pia katika lines hapo tutakuwa tuna zile trend lines, tutakuwa tuna trend lines. Kwa ni vitu ambavyo vinatumika pia. Hii ni aina ya mwisho ya price action tool. Hii ni aina ya mwisho ya price action tool lines, support and resistance na trend lines. Kwa katika kutrade kwa kupitia price action, kuna trader anaweza kuwa yeye anatumia tu support and resistance pamoja na trend lines, maana yeye anatumia lines peke yake, hatumii hizo chart patterns au hatumii candlestick. Lakini kuna trader ambaye anaweza kucombine vyote vitatu katika ile price action au katika technical analysis yake, akacombine lines, akacombine chart patterns, akacombine na candlestick patterns ili kuweza kupata confluence. Kwa kwenye support and resistance, Support tunaongelea ile eneo lililoko juu ya thamani. Thamani ilipofikia juu kabisa halafu ikarudi, tunasema ile chini. Support ni eneo ambalo thamani imefika chini kabisa halafu ikarudi, naita ni support. Resistance ni eneo la juu kabisa ambapo thamani imefikia halafu ikarudi, naita resistance. Ambapo kama thamani ilikuwa inapanda ikarudia eneo hili, hili eneo hapa tayari tunaliita kama resistance. Itakapokuwa inashuka inaweza ikarudi tena kuelekea juu, hapa iliporudia tunapaita kama support. Kwa hiyo itaendelea kwenda, itafika kwenye resistance area. Ikifika kwenye resistance inaweza ikarudi tena kwenye support, chochote kinaweza katokea. Na ikifika kwenye support inaweza ikarudi tena kwenda juu au ikaivunja. Kwa hiyo ikifika, namna ya kutrade hizo support and resistance ni pale ambapo thamani ikifika unaweza trade. Tutasoma baadaye kuhusiana na aina za kutrade. Mtu ana trade reversal au mtu ana trade breakout and retest. Kwa hapo unaweza trade ikibounce ikarudi, au unaweza trade ikibreak ikaretest ikaendelea kwenda. Kwa ni kwa namna yote, lakini kikubwa this is resistance and this is support. Kwenye trend lines tunazipata kwenye trending markets. Kwa sababu hapa tunaona hii market ina move sideways, tunasema ina consolidate hapa. Lakini katika trending market maana ina move katika uptrend au katika downtrend. Kwa market inavyo move labda katika uptrend, ina trend upward. Trend lines tunaweza na zenyewe zinaweza zika act kama support au resistance, ambapo tunaweza tukawa na trend line ambayo tutaichora juu, upper trend lines, lakini tuna trend lines ambayo unaweza trend line tukaichora kwa chini, lower trend line. Kwa hii lower trend line ina act kama support pia, support line, na hii upper trend line ina act kama resistance line pia. Lakini trend line lazima uipate kwenye trending market, haiwezi kuwa kwenye market ambayo ina move sideways au ina consolidate. Hiyo ndo tumemaliza kabisa katika price action tools. Session ambayo itafuata itakuwa ni sehemu ya tatu, ambapo tunatarajia kuwa na vipindi visivyopungua 10, zaidi ya vipindi 10, au tunakuwa na vipindi 10 ambavyo ndani mwake vina tunakuwa tuna sehemu 10 ambazo ndani mwake zina vipindi. Yaani unakuta sehemu hii ina vipindi viwili au ina vipindi vitatu, kama tulivyoona kwenye sehemu ya pili ambayo imekuwa na vipindi viwili ndani yake, lakini tutakuwa na sehemu 10 ndani ya hii kozi yetu ya Forex kwa Kiswahili. Cha msingi kumbuka, ambapo unatakiwa kusubscribe kwenye hii channel ili uweze kupata taarifa tunapokuwa tunaweka session nyingine, lakini pia unaweza ukashare kwa sababu hizi session ziko very unique katika Tanzania hii. Ni mentors wachache wanaweza kuwa wana uwezo wa kutoa sessions ambazo ziko clean kama hizi, ambazo mtu unaweza ukasoma ukaelewa na ukapata content na sio ukapata just bla bla. Kwa hiyo unaweza ukashare pia na mwenzako aweze kupata session ambayo iko clean kwa kiasi kama hiki, lakini pia unaweza ukalike, na kama utakuwa na comment pia unaweza ukaweka comment kuuliza swali au kutoa suggestion. Unaweza ukatoa ushauri wowote kwamba labda session ni ndefu mno, unaweza ukaandika hapo ili tuweze kuona ni vitu gani vinaweza kufanyika. Cha msingi pia hit kwenye hizi key buttons. Basi asante kwa wakati wako na karibu tena Asam Forex.